Ajman Auto Glass, wauzaji wa vioo vya magari aina zote na vioo vya bajaji, bostiki na raba. Pia tunatoa deliver popote ulipo. Tunapatikana Dar es Salaam, Kariakoo, Sikukuu na Ndovu. Ajman Auto Glass. Kwa mawasiliano kwa namba hizo hapo chini. Ajman Auto Glass. Karibuni sana. Ambayo katika maisha yako unajua, hapa bwana kweli niliteleza, au hapa bwana kweli nilifanikiwa.
Kwa kweli mbali na ufundi,
Maana tukiangalia underground huko ulikuwa Doctor YC, ulikuwa ni Doctor uganga.
mbali na ufundi nimeuza madawa ndani ya South Africa. Na maisha yakawa mazuri.
Hiyo tushadisia wakati tunauza madawa ya hadisia madawa ya kulevya pia.
Hiyo tushahadisia.
Tukatoka tukaingia kwenye masuala ya ufundi.
Tumetoka tukaingia kwenye masuala ya ufundi,
Hiyo yote kuhangaika kutafuta maisha.
katika kutafuta maisha. Yaani katika South Africa shughuli zangu nyingi ilikuwa kazi ya umeme ambayo nimekwambia nimefanya miaka karibu 10. Nimefanya kazi ya uganga, umeona bwana, nimeuza madawa. Hizo ndo kazi ambazo katika muda wangu wote niliingia vile katika wizi.
Ndani ya South Africa.
Labda kuna moja hiyo, unajua wenzetu kidogo wameendelea. Na kule watu unajua katika kila mtu anatafuta maisha kivyake, anavyoona hapa atatoboa kivyake.
Yake.
Na mimi nilikuwa natamani sometime, kwa nini sio kama yule? Unajua watu wadogo wanaendesha magari mazuri, aje nini, wanakuja juzi. Kumbe wale ni watu wa HB. Nikisema watu wa HB, watu wa kuvunja milango.
Milango, yaani atakuvamia.
Watu wanaingia katika nyumba za watu, wenyewe wameenda makazini, wanatafuta riziki. Unaona bwana, na mimi nikaona ngoja nijaribu. Unaona? Nikasema mimi nakwenda peke yangu. Sasa kwenda na mtu yoyote. Kwenda nagonga kanga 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 kanga. Mtu akitoka, bwana vipi, samahani ndugu yangu natafuta kazi. Kama kuna kazi yote nipe, kama kuna shughuli yote ya kufanya naomba unipe kazi. Sasa kishatoka mtu pale, nikipewa kazi nafanya kazi. Unaona bwana. Nikiambiwa kazi hakuna, naondoka, najua hapa tayari kuna mtu mwenyewe uwezo kufanya shughuli yoyote. Nakwenda sehemu nyingine. Sehemu nyingine unaweza kagonga ukakuta kimya. Wenyewe wamekwenda wapi? Sasa wale wenzetu kule kidogo wanatumia security. Nyumba zao zote zina security. Unaona? Nakumbuka kuna nyumba moja nilikuwa nimekwenda, nimegonga. Kwanza kuna moja nilikuwa nikifika tu getini pale. Nagonga mlango, nagonga, nagonga, nagonga mlango ni kimya. Sasa natafuta sehemu niingilie wapi?
Wapi?
Nitaingilia wapi? Kabla sijapata jibu gari limesimamia pembeni. Mwenye nyumba anarudi, bwana vipi, unasemaje wewe? Unataka nini? Mimi nataka kazi. Hapana, mimi hapa kazi sina. Anatoa leti, bwana, chukua hii 100 nitakusaidia. Wakati sasa nishakuwa mteja yani, Mteja, unajua mteja unakufanya mtu ujiunge katika mambo tofauti, umeona bwana.
Mambo tofauti tofauti.
So mimi mteja, nimekuwa mteja.
Inakupeleka ni.
Ili uende tabia yako yani ile madawa. Unaona? Sasa nikawa najiuliza, karibu mara tatu nikienda ile nyumba. Kabla sijaamua kuruka ndani, jamaa anakuja. Kajiuliza hapa kuna tatizo gani? Akaniambia bwana sikiliza hapo. Mimi hapa nakuona hiyo mara ya tatu. Sasa hizo jamaa mimi ananiona vipi? Wakati mimi nikija hapa nagonga, mimi nakuona, yaani unapokuja mimi nakuona. Sasa huyu jamaa vipi, Freemason au vipi?
Najiuliza.
Najiuliza, kwamba mimi nakuona. Unaona, hizi siku zote tatu kumbe ananirekodi mpaka napokuja. Unaita nini, mobile camera.
Hata mimi ninayo kwenye simu yangu. Nikiwa nasafiri hivi, nikiwa mbali nakuwa naangalia kwenye simu.
Una monitor nyumba yako.
Na monitor, lakini hiyo nakuwa unatumia wifi.
Una monitor.
Yaani zile kamera zinaunganishwa na wifi kupitia ile yeah, kwa hiyo nakuwa naangalia kupitia hivyo pia.
Mobile camera. Kumbe yule jamaa nikienda pale tayari zile kamera zinampa signal.
Signature
Kienda pa. Najua si jamaa Freemason au vipi? Mbona nikigusa tu getini kwake. Haipita hata dakika 10 15.
huyu.
Huyu bwana unataka nini hapa? Mimi natafuta kazi. Mimi bwana sina kazi bwana. Anazama ananipa hela anaondoka zangu.
Unaona? Nikaa siku tatu siku nne, unaona?
Kwa mara mwisho
Baadaye sasa ndio nikaja akaniambia mimi nakuona rafiki yangu, hebu angalia. Sitaki hapa unakuja kuja sana kwa sababu kile nikikuangalia nakuona sio mtu mzuri. Unaona bwana. Gonga kamera, baada hapo unaanza kuangalia kuzunguka, unatafuta nini huku kwenye mageti yangu huku juu? Wewe sio mtu mzuri. Nikaona bwana wenzetu kidogo wako juu ki technology.
technology. Lakini hata Tanzania sasa hivi tunayo hiyo.
Nikaenda sasa sehemu nyingine vile vile. Huko nikabahatika. Nika kwenye dirisha nikaangalia hivi, nimetoka master. Nikavunja dirisha kama hivi, nikaingia ndani. Tafuta tafuta kweli, nikapata simu, nikapata dhahabu, nikapata silver, ndio tunapenda sana kuweka dhahabu ndani. Silver, katoka dirishani, naondoka sasa. Kumbe huyo jamaa vitu vyote ninavyofanya navunja, ni tayari kisha niona. Mimi naondoka sasa, nakuta gari limepaki kwa mbele. Jamaa akaniita, hebu njoo. Nikaenda mpaka akaona semaje kwa mzungu. Nionyesha simu. Na mimi nimekuona muda mrefu sana. Bwana. Yaani naona vile vitendo vyote ambavyo nilikuwa navifanya mpaka naingia ndani, unaona bwana, mpaka nachukua zile nani, mpaka natembea, jamaa akaniambia naomba vitu vyangu, nipe vitu vyangu vyote.
Wifi.
Na kama ningetaka kukuua ningekuua, kanionyesha silaha, unaona? Yaani ningetaka kukuua ningekuua. Sema umenikuta mimi ni mtu wa Mungu, nipe vitu vyangu. Nipe vitu vyangu, nipe vitu vyangu. Nikamkabidhi vyote. Kabidhi vyote, akaniambia ingia katika gari sasa. Sasa nataka kwenda kuniua au vipi wewe? Kabla usikimbie. Ukikimbia nakuua. Ingia kwenye gari. Kweli nikaingia kwenye gari hapa. Kapiga gari moto. Tukawa tunakwenda sehemu moja inaitwa Green Bush. Kule ana bonge la shamba. Kuna mimea fulani kama minazi hivi. Ni maua yale.
Eh, eh.
Napenda sana kupanda panda kwenye mahoteli.
Najua
Akaniambia sasa sikiliza. Ile kazi niliyokukuta unaifanya hapa nyumbani kwangu, kile sio kitu cha kufanya.
Mm,
Umeona bwana. Mimi nakupa kazi hapa kwangu. Nakupa chumba, kuna kitanda, kuna kila kitu. Na nitakulipa. Wewe kazi yako hapa, nataka uwe unanipalilia. Unapalilia round. Kutoka mti huu unakwenda mti huu, kutoka mti huu unakwenda mti huu, unakwenda mti huu, ukimaliza jioni nakupa 200. Na sasa kwa 200 ni hela kubwa sana kuliko hata kazi ya umeme. Na wewe unapata, anakupa 60, 70, lakini wa jamaa akanipa yani 200.
mm. Nani 200.
Basi kwa nikawa nimehama sasa town, niko kule.
Mm, mm,
Umeona, sasa nafanya kazi kule, nafanya kazi kule. Ikifika jioni nakuja mjini nachukua mambo yangu narudi kule. Napiga kazi, napiga kazi, napiga kazi, napiga kazi huku na najibalance.
mm,
Najibalance mpaka nikaja nikaacha.
mm.
Nikawa sasa nimelimaliza ile shamba lote, naye akawa amepata tenda sana, wanakuja wanang'oa, anapewa kwenda kuuza huko.
Kuuza
Kama bwana, kazi sasa hivi imekwisha. Umeona bwana, itabidi tupande tena miti mingine.
mengine.
Umeona bwana. Basi nikaenda kununua miche midogo, mimi kazi yangu kupanda sasa. Kupanda na mwagilia maji, kupanda na mwagilia maji. Nilikuwa napata hela nashukuru, nilikuwa napata hela nashukuru. Ikaja sasa ikatokea watu wakawa wamemkidnapping yule jamaa. Unajua nani wamemteka yani.
Mm,
Wamemteka na akaja akapotea, baadaye akakutwa amekufa kwenye gari yake.
mm,
Na mimi ndio kwa mwisho wangu wa kazi pale. Unaona. Nikarudi tena town. Kurudi tena town nikapata kazi tena ya umeme. Umeona? Sasa kazi hiyo nilipata umeme nilipata kwenye kampuni fulani ya kampuni ya mtu binafsi, lakini walikuwa wanatengeneza katika nyumba za Mandela. Wanaita Mandela Foundation ambazo wanajenga kula afu wanapewa tu wananchi.
mm,
Ukishafika miaka 18 unaambiwa nyumba yako hiyo. Ukishafikisha miaka 18 nyumba yako. Unajua Mandela alikuwa anafanya vizuri sana.
mm.
Nafikiri mpaka sasa hivi ile system ipo. Kama una apply kuna sehemu unakuwa unachukua eneo kubwa sana. Alafu zinajengwa zile nyumba. Unaona. Nikawa nafanya kazi pale sasa. Sasa pale nilipokuwa nafanya kazi, wengi ni raia wa pale, nani wanyanyasaji sana.
Pale.
Wanyanyasaji sana. Wanyanyasaji sana. Sikufanya muda mrefu.
Ehe, sikufanya muda mrefu nikaacha. Unaona bwana, nikarudi tena Kostini, nikawa naendelea kufanya kazi Kostini.
Okay, mimi naona tuishie hapa kwa leo.
Sasa
Tukiwa na Doctor YC kwa leo tutaishia hapa. Maana leo hata mimi mwenyewe leo nimeacha usingizi kidogo kuja kurekodi kipindi kwa sababu Doctor YC toka juzi alikuwa shift imebadilika kuingia chuo.
Kwenye chuoni kule sasa.
Alikuwa anaingia mida ya asubuhi. Kwa hiyo akiingia mida ya saa 5 mpaka jioni tena hiyo. Kwa hiyo tulikuwa tunashindwa kufanya vipindi vya kurekodi pia. Kwa hiyo leo nikamwomba jana kwamba aje asubuhi, na kweli amekuja asubuhi, amenipigia simu saa 12 alfajiri. Na mimi nilikuwa nipo kwenye usingizi mzito, maana nilikuwa nimerudi saa 11, 10:30 kwenda 11 ndio nimeingia ndani kulala.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo kuniamsha pale, da, yani nilikuwa na usingizi wala hatari.
Nilikuwa bado yaani nilijua sauti yako tukajua yuko kitandani wewe.
Nipo kitandani. Kwa hiyo hata nimekuja hapa yeye nafanya kipindi nao pia nipo bado kwenye usingizi pia. Na usingizi kidogo, hata kuniangalia wana jamaa nasinzia sinzia, kila kama najifanya hivi macho nini.
Ndio maana yake. Ndio maana yake.
Na usingizi kidogo. Kwa hiyo tumefanya kipindi cha asubuhi na mapema ili mradi bwana mkubwa aende zake chuo akasome pia. Kwa hiyo ujuzi ya umeme.
Ya, tunaenda kuongeza ujuzi wa umeme.
Kwa hiyo pia msisahau kuisubscribe pia channel yetu ya YouTube na pia mtufuatilie, mtushare pia jamani, tafadhali. Tunataka kipindi chetu kikue kikubwa zaidi inshallah.
Support.
Support yenu pia tunahitaji. Au Doctor YC
Kweli kabisa tunaomba mtusapoti. Kama alivyosema hapa bosi wangu, msapoti ndugu zetu. Kwanza tumerudi kutoka kwa kaburi huko. Hatujui cha kufanya mpaka sasa hivi katika Tanzania. Kwa hiyo support yenu itakuwa kama msaada mmoja wapo kwetu sisi.
msaada. Kwa hiyo mnachokuwa na chochote, namba ziko hapa kwenye nini yetu. Bwana iko cha YC bwana, hebu mpatie YC nauli
Ndio maana yake nauli, sababu kila siku natumia nauli ya kwenda VETA na kurudi, VETA na kurudi, unaona.
na kurudi. Kwa nauli inahitajika ya Doctor YC na hana kazi na yuko VETA pale.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo support zenu nyinyi mkitutumia sisi tunafikishia walengwa wenyewe kama hawa, kama vile kwa Dr. ilivyokuwa ni Siga vile, basi na yeye tutakuwa tunafanya kama vile.
Steven Seagal.
Kwa hiyo msisahau pia hiyo support yenu pia tunahitaji pia. Wapo akina Ndonga Kichwa, akina nani, wakina Rashid wa Mwera, wakina Edi, wakina Rashid wa Zanzibar, wakina Huseini, wakina Hassan, wapo wengi, wadau wengi sana ya.
Wengi wengi tu. Wapo wengi wengi wengi.
Kwa hiyo na wengine watakuja inshallah.
Na wengi tutakuja wengine.
Yani mwanzo wa kipindi wasema mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi.
Ndio mwisho wa kipindi, ndio mwanzo wa kipindi.
Kwa hiyo sio Doctor YC tu, hichi kipindi chetu ni kipindi endelevu ambacho kitakuwa kinawahusisha watu mbalimbali. Doctor YC nimesema utaletea mtu mwingine
Nakuletea mtu mmoja kuitwa J4.
J4.
J4 naye ana mikasa mingi sana. Ana mikasa mingi sana. Yupo naye ana mikasa mingi sana.
Ulishapata namba yake pia?
Tuko naye.
Uko naye?
Nishamweka standby.
Ah, okay.
Kwa hiyo muda wote kiniambia njoo naye, mimi nakuja naye.
Basi inshallah tutaangalia, tutawasiliana na YC hapa, tuangalie tumlete lini ili mradi naye aje kutoa story na pia.
Yeye ana familia kule mpaka ana mwanamke kwa na watoto mapacha kadhaa kule.
Na labda nikuulize labda kitu kimoja, yule mtoto Omar, ni Omar nani yule?
Omari ambaye alikuwa anaitwa Eidi.
Eid ya vipi kuna mawasiliano yoyote mpaka sasa hivi labda na
Omari. Kwa kweli mpaka sasa hivi sina mawasiliano naye, lakini kama nitataka mimi mwenyewe mawasiliano naye naweza nikayapata, kwa sababu kuna dada mmoja wa Kisomali ambaye yuko Port Elizabeth, yeye ana namba ya mama ya yule mtoto.
mtoto
Kwa hiyo nikituma nikapiga simu rafiki zangu, bwana nendeni kwa yule mama pale nyuma, hebu mwambieni awape mama namba ya mama yake Omari, watakwenda na nitaipata na naweza nikaongea naye.
Basi tufanye siku moja mawasiliano naye pia Omari na mama yake, tukaongea naye yani ukamsalimia kwa sababu mtoto umemlea.
Itakuwa vizuri zaidi. Nimemlea kweli, nimemuingiza katika dini ya Kiislamu, sababu alikuwa anamuita Eidi msaada, ile jina sikulipenda. Umeona?
Kwa hiyo tufanye hivyo, tutajaribu kumtafuta huyo jamaa ili tufanye mawasiliano naye pia.
Inshallah, inshallah. Inshallah, inshallah. Inshallah. Nitatafuta rafiki zangu kwa sababu hata nao juzi walinipigia kwamba tumekiona kipindi chako bwana, nzuri sana.
Nani?
Rafiki zangu hapo Elizabeth. Wamekiona bwana, tumeona rafiki yangu ndio.
Unaweza ukataja labda wakajisikia na wakajisikia furaha labda.
Kuna rafiki yangu mmoja kuitwa Mponda,
Mponda,
kuitwa Kondo,
Ubini au hawana ubini hao? Kondo,
kuna huyu Abdul Kondo.
Abdul Kondo
Abdul Kondo, kuna huyu hapo Mponda, jina ya Lwata anaitwa Mponda.
au ndani ya South Africa.
Kuna ndani ya South Africa kuna Stone Villa. Unaona wote wanangu hapo, kama watanisikia wataniambia bwana, tumekuona umetupeperusha. Sasa
Una mwingine kwa Arusha, labda watu wa South Africa.
wapo kuna Saidi Mitumba, yupo kule mwanangu. Kuna nani kubwa la maadui Ibrahimu, yupo kule.
Aya,
Wengi wengi tu sana wapo, wengi sana, wengi sana.
Doctor YC nimemshtukiza hapa, ndio maana anafikiria yani.
Nafikiria kwa sababu kitambo
Lakini ningemwambia toka mwanzo bwana, hebu baadaye tutawataja marafiki zako wale wako wengi sana.
wapo wengi sana, wapo wengi sana.
Kwa hiyo watu wote ambao wanamjua Doctor YC kule alikuwa ndani ya South Africa, anawapa hai pia, na wale ambao wote aliwapiga kule.
Nawapa hai ndugu zangu, maisha yanaendelea.
Kuna mmoja bwana anasemaje, Doctor YC asilalamike sana, yeye alikuwa anawapiga, kwa hiyo kupigwa hiyo, kwa hiyo anakasirike. Hizi comment hizi wala hizi, yaani unazita comment kwenye YouTube, anakwambia bwana huyo Doctor YC vipi, mbona analalamika sana? Yeye analalamika kudhulumiwa hela, yeye mbona kadhulumu watu wengi sana kwenye uganga kule, kwa nini yeye alalamike? Mwambie avumilie mtoto wa kiume huyo.
Huyo nani? Sio Senegali huyo.
Sijui kuna watu ambao wanatuma comment kwenye YouTube. Yaani nabaki nacheka sana.
Sasa
Bwana mwambie Doctor YC bwana asilalamike sana.
salamike sana. Miaka 10 mingi ndugu yangu wewe. Inabidi nirudi na mambo fresh hapa, au sio bwana? Mambo ya uganga, mambo ya uganga, si unajua bwana. Ndio sababu nakwambia usiamini sana waganga, achana nao. Wapigaji wengi.
Utarogwa wewe shauri zako. Haya.
Sio wote, baadhi sio wa kweli. Unaona bwana, mimi nasema wale waganga wapigaji.
Basi sawa, kwa kipindi chetu tumeishia hapa cha Doctor YC. Tutaonana tena siku nyingine insha Allah. Tuko pamoja, wanasema mkono kwa mkono hadi peponi.